Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma salatu wassalamu ala an-nabiy alladhi utiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinazungumzia zakatul fitr. Biidhnillahi ta'ala tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutazungumzia zakatul fitri, tutazungumzia na masala ya Idi, tutazungumzia na masala mbalimbali ambayo yanaambatana na mwisho mwisho wa Ramadhani, lakini vile vile na kuzungumzia ahkamu za Idi na mambo mbalimbali ambayo takiwa Muislamu aweze kujipamba nayo. Na leo biidhnillahi ta'ala zungumzia zakatul fitri. Min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, katika rahma za Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, bina shar'a lana min al-ibadat ma tukmilu bihi an-naqs al-hasil katika adai al-faraidh, katika rahma za Mwenyezi Mungu juu yetu ni kutuwekea baadhi ya ibada ambazo zinakamilisha yale mapungufu ambayo tukitekeleza ibada za faradhi. Fanawafil mathalan, kama vinavyoona suna za sala zinajazia katika sehemu ya faradhi, na kama kuna mapungufu basi inakuwa ni sababu ya kuweza kuzibwa mapungufu yale. Hivyo hivyo basi Allah jalla jalalu amejalia zakatul fitri kwamba ni sehemu ya kuweza kuziba mapungufu yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni kweli katika maakuli uangalie machafu mapungufu ya mwezi mzima yazibwe na kilo 2.5 za mchele. Hii ni kuonesha kwamba fadhila ya Mwenyezi Mungu kwetu, lakini vile vile ni kuonesha fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu alivyojalia katika chakula. Chakula kina siri kubwa sana utakapokuwa umekitoa ukampa mtu anayestahiki. Kiukweli mwezi mzima kilo 2.5, wewe unaishi wapi? Zama za vurugu, mapungufu mbalimbali uliokuwa nayo, lakini Allah amejalia thawabu hizi za kutoa kilo 2.5, inawezekana kama za mchele, basi ikawa ni sababu ya kuweza kufuta na kuziba mapungufu ambayo yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali imekuja subhana katika kuzungumzia hii zakatul fitri katika hikma zake, wa min hikami zakatul fitri annaha tu'matu lilmasakin, kwamba ni tu'ma, ni chakula kwa maskini, fi yawm alfarh wassurur, wa fiha alitisaf bilkaram walmuwasa, lakini ndani yake pia ni mtu kuweza kupata zile sifa, kusifika na sifa ya ukarimu walmuwasa, na ile hali ya kuweza kuwapatiliza watu. Wa fiha idharu lishukri, ndani yake pia kuna ile sifa ya kuonesha shukurani katika neema za Mwenyezi Mungu Taala, biitimami siyami walqiyam, kwa kule kukamilisha funga na kisimamo, wa fi'lu ma yatayasara min al-a'mali salih, na kuyafanya yale ambayo matendo mepesi katika yale ambayo ni katika matendo mema. Hukumu ya zakatul fitri. Baada ya kuzungumzia zakatul fitri, hukumu ya kwamba hikma yake na mengineyo, tutazungumzia nukta namba 1, hukmuha zakatul fitri, hukumu yake. Imekuja hadithi anasimulia Abdullah ibn Abbas, sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhra lisaimi, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu zakatul fitri kwamba ni tuhra lisaimi, inamtoharisha, inamsafisha aliyefunga, minal laghawi warrafath, yale mapungufu yaliyopatikana katika laghawi warrafath. Laghawi ni mambo ya upuuzi, laghawi, na rafath ni tusema ni katika maasi, katika uasi. Wa tu'matu lilmasakin, si masala kwa vile pia ni chakula kwa maskini. Faman addaha qabla as-salah, atakuwa ameitoa hiyo zakatul fitr kabla sala, fa hiya zakatu maqbula, ni zaka ambayo imekubaliwa. Waman addaha ba'da as-sala fa hiya sadaqa min as-sadaqat, Atakaitoa baada ya sala basi inakuwa ni sadaka katika sadaka nyingine, bimaana haisabiwi ametoa zakatul fitri, lakini amepata malipo kwa sababu ametoa sadaka, lakini haihesabiwi kwamba ametoa zakatul fitri ikiwa imetolewa baada sala. Faya idhan faridha, lafdhi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi anavyosema Abdullah, faradha Rasulullah sallallahu alaihi, amefaradhisha. Faya idhan faridhatun faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ya hadithi hii kwamba zakatul fitri ni faradhi, kafaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa taatu wajiba, na kutekelezaji wake ni wajib. Qala ta'ala, man yuti ar-rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu. Wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha, na yoyote atakayekuwa amekataa inharafa, basi hatuja kukutuma wewe kwamba iwe ni hafidhan alaihim, manake ni watu wa kuwashika. Hafidhan manake kuwafanya kwamba haujatumwa wewe kwao, kwamba alaika fama arsalnaka alaihim hafidha, manake kuwazuia au kuwakinga wasifanye machafu mbalimbali. Wewe umetumwa ufikishe, hatuja kutuma juu yao kwamba antakuna hafidhan alaihim min zalal, kwamba wewe ni jukumu lako. La, tumekutuma wewe, kazi yako ni kufikisha. Wala tusalu an ashabil jahim, hautaulizwa kuhusu watu wa motoni. Waqala, na akasema Allah, wa atiu Allah wa atiu rasula, mumtii Allah na mtii Mwenyezi Mungu. Fala yajuzu limuslim an yufarriqa baina ma amara bihi Allah wa baina ma amara bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. Haifai kwa Muislamu atofautishe baina hili kaamrisha Allah, hili kaamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yote ni wahai na hakuna jambo ambalo Mtume wa Mwenyezi Mungu amelifanya isipokuwa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa matamanio yake, akizungumza ni wahai, basi amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Namba mbili, man tajibu alayhi zakatul fitri. Zakatul fitri nani apewe? Hili ni nukta moja muhimu sana. Wakati unakuwa umekusanya zakatul fitri kwa kuitolea familia yako na wewe mwenyewe, nani apokee zakatul fitri? Wa hiya faridhatun ala kulli muslimin. Man tajibu alayhi zakatul, afwan ndugu yangu mtazamaji, ni nani ambaye analazimika kutoa zakatul fitri? Yani tumtambue anayetoa kabla anayepokea kwanza. Nani analazimika kutoa zakatul fitri? Zakatul fitri kama anavyosema Abdullah bin Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abdullah bin Umar kapokea kwa mtume wa Mwenyezi Mungu na vile faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri saa min tamrin, kafaradhisha mtume wa Mwenyezi Mungu zakatul fitri iwe ni saa pishi ya tende, au saa min shairin, au iwe ni pishi ya ngano, ala al-abdi wal hurr, kwa mtumwa na muungwana, wadhakari wal untha, mwanamme na mwanamke, wasaghir wal kabir, na mkubwa na mdogo, minal muslimin, katika Waislamu. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nas ila sala, na mtume akaamrisha itolewe kabla ya watu kwenda msikitini. Kwa maana hiyo zakatul fitri wanaokusudiwa kutoa ni katika Waislamu. Muislamu awe mtumwa awe huru, awe mkubwa awe mdogo, awe mwanamme awe mwanamke, atakiwa kile kitakachokuwa kimezidi katika kutu yaumi, katika ile twasema chakula cha kutwa nzima, basi atoe zakatul fitri. Na hapana ubaya, wala tajibu anil hamli, na hakuna ulazima kuitolea mimba zakatul fitri. Labda mke wako ana mimba, una watoto watano, ukasema nao ni wasita, hana ulazima yule. Walakin la basa bi ikhrajiha anhu, lakini hapana ubaya kumtolea, sababu imekuja kwamba Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala alikuwa akitolea hata mke wake akiwa ana ujauzito na muhisabu yule. Wa yukhriju al-insanu an nafsihi, mtu anajitolea yeye mwenyewe na vile vile akiwatolea watu wake wa ambao wana ulazima katika mazingira ya kuweza matumizi yake. Kama mfano, kama kuna mtu ambaye yupo katika mazingira yako, unamlea, anaingia katika kumtolea zakatul fitri. Kama ni mwanamke, mke au mtu wako wa karibu, hao wote unaotolea zakatul fitri, na ili ni jambo ambalo ni kwako. Wala tajibu illa man wajada ma yazidu an hajatihi wa hajati iyalihi min nafaqati yaumi al-eid wa lailati. Zakatul fitri Ulazima wake inakuwa ni yule mtu ambaye ana kitu cha ziada, kile ambacho kinachozidi. Tajibu ala man wajada ma yazidu an hajati, kile ambacho kinachozidi katika haja yake, wa hajati iyalihi, na haja ya familia yake, min nafaqati yaum al-idi wa lailati, yani siku ya Idi na ule usiku wake. Fa in lam yajid illa ba'daha akhraja, na kama itakuwa amepata lakini ni kiasi kidogo, labda kilichozidi ni nusu, basi pia ataitoa ile. Liqauli ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa vile mnavyoweza. Kwa hiyo inawezekana kwamba kile ambacho una watoto, una familia, lakini kilichozidi ni kilo 3. Inawezekana kilo 3 ni mtu mmoja tu, ambapo panabaki na robo, au na kilo 2.5. Kwa maana hiyo utatoa hizi zilizozidi, alafu aya Mwenyezi Mungu ambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah vile mnavyoweza, kwa huna deni na itakuwa umetoa zakatul fitri. Wallahu a'lam. Jinsul wajib fil fitr, jinsul wajib fil fitr, kile ambayo inatakiwa mtu atoe ni kitu gani atoe katika zakatul? Yajibu ikhrajuha min ta'amil adamiyin, watakiwa utoe chakula ambacho kinacholiwa na binadamu, min ghalibi qutil balad, ile ambayo chakula kinachopendwa pale katika mji. Wala yuzu ikhrajuha min ghairi, wala haijuzu kutoa chakula yani kutoa kitu kingine, labda mathalan kutoa fedha. Kuna baadhi ya ulama wanaona kwamba inawezekana ukatoa fedha, na inawezekana mwandishi wetu wa kitabu chetu hichi ametaka kuondoka katika khilafu, akasema haijuzu kutoa kitu kingine, utoe chakula ambayo ni adamiyin, ghalibu qutul balad, ambao ni ghaliba kinapendwa kile chakula cha eneo husika. Imekuja hadithi ya Abdullah ibn Umar qal faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri min Ramadhan saa min tamrin, pishi ya tende, au saa min shairin, au pishi ya ngano. Wakana shairu yauma dhaka min taamihim, na ilikuwa ngano kipindi hicho ilikuwa ndio katika chakula chao, kama qala Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kama alivyosema Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kunna nukhriju yawm al-fitri saa min ta'am, ilikuwa tunatoa pishi ya chakula. Wa kana ta'amuna ash-sha'iru wazabibu wal-aqti wat-tamr, na ilikuwa vyakula vyetu sisi ni ngano na zabibu na aqt. Aqti ni maziwa ya kukausha yale, kama vile maziwa ya Nido tunatumia. Watamr na tende. Anazungumzia Said al-Khudri rahimahullah, Abu Said al-Khudri anasema kwamba wakana ta'amuna ash-sha'iru wazabibu wal-aqti wat-tamr, chakula chetu ilikuwa ni tende na ngano na zabibu na aqt. Aqti ni maziwa, watamr. Wasahih wallahu a'lam la yuzi ikhraju alqima. Sheikh akasema na sahihi hasa kwamba haijuzu kutoa thamani, liannahu khilafu ma amara bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imekwenda kinyume na vile alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japo mimi sio rai yangu, lakini rai ya mwandishi na rai ya baadhi ya wanawazuoni, kwa sababu hizi kauli zipo mbili, yani kambao ndio maarufu, yani ima atoe qutul balad. Naona na mimi naweza nikasema kuna mambo mengi sana hapa ameyakimbia ndugu yetu mwandishi, akasema kwamba haijuzu isipokuwa lazima utoe chakula, lakini katika baadhi ya rai wal ilmu inda Allah inaonekana kwamba Ibn Taymiyyah amekuja katika masala yake akatoa tafsiri nzuri, akasema kutoa chakula ni aula ikiwa kama chakula inakuwa hakipo, yani mkiwa hamna chakula yani utakuwa una fedha utafuta chakula, basi kutoa chakula ni aula, na itakuwa ni taaduba ma nasi, na kwenda vizuri na nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukifika kipindi chakula kimejaa tele, watu wanatafuta fedha, basi ni bora mtu umpe hela, sababu wakati mwingine unataka kumpelekea mtu mchele, lakini kama mtu ana sukari, yani kama vile umempelekea sumu, analazimika kwenda kuuza, kumbe ungempa ile. Wal ilmu inda Allah ni masala pia. Sheikh amesema la yujzi ikhraju alqima, haifai kutoa qima, lakini masala haya lianna fihi khilafu ma amara bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema ni kinyume na vile Mtume alivyokuwa ameamrisha, wa mukhalifu li fi'li sahaba, na ni kinyume walivyofanya masahabi. Fayajibu ikhrajuha min quti albalad kama yajibu ikhrajuha fi waqtiha tamaman, ni wajibu kutoa chakula kile ambacho pendwa, kinachopendwa katika ile eneo husika, kama vile inavyokuwa ni wajibu kuitoa Katika wakati wake ambao umepangwa. Wa ikhrajuha naqdan yukhrijuha min kauniha sha'iran wa sunna dhahira ila kauniha sadaqatun khafiya. Nasema vile kuitoa naqdan yukhrijuha min kauniha sha'iran, na kuitoa fedha unaitoa katika maana ya ibada ile iliyokusudiwa. Sema shairan maanake watakiwa ifungwe vile ilivyokuwa Mtume kaisema sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna al-asnafa al-muhaddada laysat dhati qima wahida, kisha ile tutasema makundi ambayo yametajwa sio katika qima tofauti. Inna al-asnafa al-muhaddada laysat dha qima wahida, sio kama ni kiasi kimoja. Falau kana yajuzu ikhraju al-qima la ja'ala al-wajib sa'a min jinsi muayyan. Nasema kama ingelikuwa inajuzu kutoa qima, ingejaliwa wajibu ni pishi katika jinsi maalumu, wa ma yuqabilu qimatuhu min al-ajnasi ukhra. Na vile vile tuangalia, yani kama ingelikuwa inajuzu kutoa pishi kama ingekuwa inajuzu kutoa thamani, basi ingekuwa thamani inatofautiana, sababu ngano pishi yake inatofautiana na mchele. Kwa hiyo manake itabidi uambiwe kwamba hapa utoe shilingi elfu kadhaa, utoe shilingi 5,000, hapo utoe shilingi 6,000. Kwa sababu gani? Thamani vitu vinatofautiana, na ndio maana kaambiwa pishi. Kiambiwa pishi, basi inabidi utoe pishi, basi ni ya qutul balad, basi itakuwa ni ngano, pishi ni ya mchele. Ukienda kwenye kima kutatofautiana, sababu qutul balad wakati mwingine itakuwa tu ni ngano, kuna ngano itakuwa inatofautiana thamani, inawezekana kwamba ikatofautiana thamani vile vile. Wa miqdaru sa'i nabawi huwa ma yuadilu kiloini wa arbaina graman min alburr aljayid wa huwa alhinta. Asema na kiwango cha pishi kwa kile kiwango cha Mtume Mwenyezi Mungu, asema inakuwa na muadala wa kilo 2 na gramu 40, kani takriban kilo 2.5 hiyo. Min alburr aljayid, katika ile ngano ambayo ni safi, wa huwa alhinta. Fa idha arada ya'rifu as-sa'a an-nabawi falyazin kilain wa 40 grama. Akitaka kujua mtu kwamba ile pishi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, basi apime kilo 2 na gramu 40 min alburr, wa yad'a fi ina bihaythu tamlau thumma yakilu bi, aingize kwenye chombo kisha apimie hicho. Wakati ikhraji, wakati wa kutoa zakatul fitri, tajibu biqurubi ash-shams, bighurubi ash-shamsi lailatul Eid, ni lazima kutolewa hii jua likiwa limegeuka, yani maana jua limeshajiziba, jua limezama ule usiku ambao ni wa Eid, ala ma kana min ahliha, lianna zakatul fitri min Ramadhan, kwa sababu ni zakatul fitri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile inajuzu kutoa kabla yake, lakini wajibu kutoa anasema ni kuanzia jua kuzama. Faya mutaalika bidhalika alwaqt, faman mata qabla ghurub, atakaye kufa kabla ya jua kuzama, au ulida ba'da alghurub, au amezaliwa baada ya jua kuzama, walau bidaqaiq lam tajib alayhi, sio lazima kwake. Watajibu ala man mata ba'da alghurub, atalazimikiwa yule atakayekuwa amekufa baada ya jua kuzama, au ulida qabla alghurub fanukhrij bi, au akazaliwa kabla ya jua kuzama, huyu pia anatolewa zaka. Zamanu ikhrajiha laha waqtani, zakatul fitr ina muda tasema ina nyakati mbili, waqtul fadhila wa waqtu jawazi, una wakati wa ubora na wakati wa kujuzu. Fa al-afdal, ule wakati ambao unahesabika ni waqtul fadhila, waqtu ikhrajiha sabaha yawm al-Eid. Fal afdal waqtu ikhrajiha sabaha yawm al-Eid, ile asubuhi siku ya Idi, qabla as-salah. An Ibn Umar an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bi zakati al-fitr qabla khuruji an-nas ila as-salah. Mtume wa Mwenyezi Mungu aliwaamrisha watu watoe zakatul fitri kabla ya watu kuingia msikitini. Walidhalika suhibba taakhiru salatul fitri, na ndio maana inapendeza sala ya zaka, sala ya Eid al-Fitri icheleweshwe ili kipindi kile watu wapate fursa ya kutoa zakatu al-fitri. Wayajuzu itauha qabla al-Eid biyawmi au yawmain, inajuzu kumpa mtu zakatul fitri kabla ya Eid kwa siku moja ama mbili, kama faala Ibn Umar, kama fi Sahih al-Bukhari, kama alivyofanya Abdullah ibn Umar ambayo imekuja hadithi katika Sahih al-Bukhari. Wala yajuzu taakhiruha an salati al-Eid, haijuzu kuichelewesha hiyo zakatul fitri baada ya sala ya Idi, fala tuqbalu mimman akharaha bila udhrin, haijuzu mtu kuichelewesha kutoa zakatul fitri baada ya watu washasali Idi ndio wanampelekea mtu zakatul fitri. Wa hiya fi haqqihi sadaqa min as-sadaqat, yeye mtoaji inahesabika ni sadaka katika sadaka nyingine, madam kaitoa baada ya watu wamemaliza sala. Fa idha akhrajaha li'udhrin fayukhrijuha ba'da as-salah. Fa idha akharaha li'udhrin, akichelewa kutoa zakatul fitri kwa udhuru, basi ataitoa, fayukhrijuha ba'da as-salah. Kwa leo kuna nyakati mbili, kuna waktu fadhila na wakti wa ubora na waktu aljawazi. Waktu aljawazi ndio kabla ya yaumain, kabla ya siku mbili zaidi, naona siku mbili, siku tatu, 27, 28, hii wanasema ni waktu aljawazi. Waktu alfadhila ni ule wakati ambao kabla salatul Eid. Makana ikhrajiha, wakati wa sehemu ya kuitoa. Yadfa'uha ila fuqara albalad, unaitoa wapi zakatul fitr? Unampa nani? Nani mpokeaji? Yadfa'u ila fuqara albalad, unaitoa kuwapa mafukara wa ndani ya mji. Alladhi huwa muqimun fihi, fa in kana fi baladi la ya'rifu fihi almustahiqin au laysa fihi mustahiqin ba'da albahth au at-tahari fa innahu yuwakkil man yudfa'uha anhu fi baladin akhar. Bimaana haijuzu kuihamisha mpaka ukose watu. Kama itakuwa yeye katika mji anaoishi la yaarifu fihi almustahiqin, hawatambui wale wenye kustahiki, au laysa fihi almustahiqin, au hakuna wale wenye kustahiki zakatul fitri, baada albahthi wa tahari, baada ya kufanya tafiti na kujichunga kuwatafuta kwa kina, fa innahu yuwakkilu man yadfa'uha anhu fi baladin akhar, atawakilisha mtu mwingine amtolee katika mji mwingine. Walmustahiqu li zakatul fitr humul fuqara, yule anastahiki kupokea zakatul fitr ni wale mafukara na maskini. Waman alaihim duyun, na wale ambao wenye madeni, la yastati'una wafaa biha, hawawezi kuyalipa. Fayutuna biqadri hajatihim, wanapewa kwa kadri ya kiwango chao. Wayajuzu an yuta alfaqiru akthara min fitri, inajuzu kupewa maskini mmoja, ufukara mmoja zaidi ya zakatu fitri. Yani maana mathalan usimpe, asipewe au ashapewa, aweza akapewa mara mbili, mara tatu, aweza akapewa mara 10. Wayajuzu tawzia alfitri ala akthar min faqir, lakini ni vizuri zakatu fitri igaiwe angalau tuweze kufanya taghtia ya kuweza kuwapa wale wenye kustahiki wapate kuenea. Wayajuzu an yudfa an nafsihi zakatu alfitri idha akhadha min shakhsin akhar baada an yataakkada min kailiha, inajuzu kutoa zakatul fitri kwa nafsihi wa an yadfa an nafsihi zakatul, kujitolea yeye mwenyewe, idha akhadha min shakhsin, akiipokea kwa mtu akhar. Yani mathalan yeye kapewa zakatul fitri mpaka akaona zipo nyingi, akaona mwenyewe ajitolee yeye mwenyewe, inajuzu baada akhdhiha wa an yataakkada min kailiha, lakini vile vile awe na uhakika kwamba hii ni sawa kiasi hichi ambacho ameweza kuchukua katika ile zakatul fitri. Ameshapima kwamba hii ni kilo 2 na gramu 40 kama alivyokuwa amesema, lakini wana wachuoni wameweka mpaka kilo 2.5 kuongeza angalau basi gramu 10, kilo 2.5, kwamba hii itakuwa tayari ni zakatul fitri katika chakula cha balad, kama ni mchele, na mara nyingi tunafanya hivyo. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, hapo kwa ni sehemu ya kuzungumzia zakatul fitri, na tumetaja kwa vizuri na kuweza kutaja baadhi ya maeneo mbalimbali, nani anastahiki mwenye kutoa, nani anastahiki mwenye kupokea, na wakati wa kutoa ni muda gani, na wakati gani ukitoa inakuwa kwamba hii zakatul fitri inakuwa imeweza kupoteza lile lengo, inakuwa ni sadaka kwako, lakini sio zakatul fitri. Na biidhnillahi taala, tukiwa katika mwendelezo, ndugu yangu mtazamaji, tumemaliza kuzungumzia zakatul fitri, tutazungumzia a'yad fil Islam, Idi katika Uislamu. Al-Eidu ma yaudu wa yatakarrar maratan ba'da ukhra, Idi ni kitendo cha kujikariri jambo muda baada ya muda. Waqad summiya bidhalika lianna Allah ta'ala fi awaid al-ihsan min al-fitri ba'da al-man'i Wa sadaqatu alfitri wa itimamu alhaji bitawafi ziyara walluhum aladhahi, ولأن العادة في الفرح والسرور والنشاط والتشريع العيدين من رحمة الله تعالى لهذه الأمة. Anasema mualifu wetu kwamba Idi ni jambo lenye kujikariri na limeitwa hivyo kwa sababu ndani yake kuna awaidul ihsan, kuna kule kurudi wema, min alfitri, kufungua baada almani, baada ya mtu kwamba alikuwa amezuia, ilikuwa hali mchana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani imeingia huko anakula, wa sadaqatul fitri, ndani yake kuna sadaqa ya fitri, wa itimamu alhaji bitawafi ziyara, vile vile ndani yake kuna kukamilisha haji baada tawafi ziara, zungumzia Eidul Adha hiyo. Walhumul adhahi, kuna vile vile kula nyama za vichinjwa siku hiyo ya Eid ambayo ni Eidul Adha. Wa lianna alada fi alfara wassurur, sababu Eid ndani yake ile ada, mazoea, kufanya jambo fulani kisha jambo fulani, ndani yake kuna kuwa na furaha wa nashat, na kule kuingiza Eid mbili katika mwaka, asema ni rahma za Mwenyezi Mungu kwa waja wake katika umma. Imekuja hadithi ya Anas bin Malik akielezea, qala qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata, Mtume wa Mwenyezi Mungu alifika Madina, wala hum yaumani yalabuna fihima, na wao walikuwa na siku mbili wanacheza. Mayahudi walikuwa na siku mbili wanacheza. Qala ma hadhani alyaumani, hizi siku mbili ni za dini. Qalu kunna nalabu fihima fil jahiliya, ilikuwa tunacheza katika zama za jahiliya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah qad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika Allah amekubadilishieni siku bora kuliko hizi, yauma al-adha wa yauma al-fitri. Faabdala Allahu al-umma biyaumai al-laibi wal-lahwi, Allah akawabadilishia masiku mawili ambayo ni bora kuliko masiku ya mchezo na lawi, yaumai dhikri wa shukri, masiku mawili hayo ni masiku ya kumtaja Allah na masiku ya shukurani, wal maghfira wal afu, falillahi alhamdu wal minna. Wa hadha alhadith yadullu ala fadli hadhaini alyawmain, hii hadithi inaonyesha ubora wa masiku mawili haya. Fihima awalan ikramu min Allah li hadhihi al-umma, ni kuukirimu Allahu umma, wa minnatan wa atiya. Minna manake ni kupawa, wa atiya, wa huma khairu min khairihima, na hizo ni bora kuliko masiku mengine. Mimma yustabdalu bihima binasfi qawli rasul sallallahu alayhi wasallam. Wa mimma yadullu ala fadli al-idaini annahuma yawmani maliani bit-ta'at, kuonyesha kwamba ubora wa masiku mawili haya ya Idi kwamba ni mabora kwa sababu maliani bitaati, yamejaa utiifu wal ibadat, bal ikhtassa duna ghairihima biibadati la tahsul illa fihima, kwamba masiku haya yamewezwa kujazwa ibada ambazo hazimo katika maeneo mengine, katika masiku mengine. Fa inna alislama sabagha al-ida idaini bisighati al-ibada, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia hizi idi mbili zimefungwa na ibada wal khushu' ma shay min al-fusha, ndani yake kama kuna mapumziko fulani ya lahwi na lahwi al-mubah, yani ule mchezo na nafsi kujiachia, lakini katika njia ya sheria. Bainama kanat al-a'yadu fi hayati ash-shu'ub wal umam, lakini ukiangalia idi zilizopita katika mataifa mbalimbali, ayamu ladha wa intilaq wa mawasimu ladha wa mut'a, yani ni vipindi vya ladha na mut'a na kutoka kwenye sheria. Watasamati bil israf wa tahallul, na ikawa imebeba idi hizo zimebeba sifa ya israf wa tahallul, yani israf kuchupa mipaka, kama ni ya ladha wa tahallul, na mtu kutoka katika mipaka, yani kuhalalisha vile ambavyo vimeharamishwa. Mimma abadaha an jawi al-ibada, ikawa imewekwa mbali na jau na mazingira ya ibada ya sheria. Ma yushra'u fi'luhu yawm al-Eid, yale ambayo yanapendezesha Muislamu kuyafanya siku ya Eid. Katika baadhi ya mambo ambayo ni mazuri kuyafanya Muislamu siku ya Eid, alghuslu yawm al-Eid, ni kuoga siku ya Eid, watanadhuf watatayub, yani uoge Uonekane huko msafi. Wa tatayub, na kujipaka manukato. Yustahabu an yutahara bilghusli lilidi, napendeza mtu aoge josho vizuri mwili wake kwa ajili ya Idi, liannahu yaumu yajmau fihi nnas lissala, yaumu yajtamiu fihi nnas lissala, ni siku ambayo wanakusanyika watu kwa ajili ya sala. Fastuhibba alghusli fihi kayaumi aljumua, ikapendeza mtu kuoga masiku ya Juma. Wa in iktafa bilwudhu jaz, kama atasema tu atawadhi haina ubaya, lakini ni sunna mtu kuoga. Waqala Said ibn Musayyib, sunnatul fitri thalatha, mambo ambayo ni sunna katika Eid al-Fitri mambo matatu: almashi ila al-musalla, kutembea kwa mguu, wal akl qabla al-khuruj, na kula kabla hujatoka, wal ightisal, na kuoga. Tembea kwa mguu alafu na kula kabla hujatoka nyumbani, fitri jamani, wal ightisal, na kuoga. Kama yusahabu tatayub wa tajammul, kama inavyopendeza mtu kujipaka manukato, wa tajammuli, na kujiremba vizuri, kujifanya upendeze. Nayo ni kuvaa bi ahsani thiyab, nguo nzuri, allati yastatiu, ambazo anaziweza. Kiwezekana pia nguo iwe mpya, kwa sababu imekuja maeneo mbalimbali. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, na ramzi ya kuvaa nguo mpya ni ishara kwamba mimi hii nguo hii sitamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile maana yake nimebadilika, ndio ishara ya kuvaa nguo mpya. Wajaa an Ibn Umar bisnadin sahih, imepokewa kutoka kwa Ibn Umar kwa isnadi ambayo ni safi, annahu kana yalbasu ahsana thiyabihi fil idaini, ilikuwa akivaa nguo zake zile safi Abdullah ibn Umar siku za Idi mbili. Fahadha alyawm yajtamiu fihi an-nas fayanbaghi an yakuna fihi almuslim ala akmal hay'a. Hii ni siku watu wanakusanyika, atakiwa Muislamu awe katika mazingira bora na wa atamiha idhara li ni'mati llahi alayhi, ili kuonesha neema za Mwenyezi Mungu juu yake, wa shukran lahu liannahu yajibu an yara athara ni'mati, lakini pia kuonyesha shukurani kwa sababu Allah anapenda kukupa neema aione ala abdihi, kama fi alhadithi. Wa hadha al-amru yashmulu almu'takifu wa ghayruhu ala sahih wallahu a'lam. Na hii yasema inaenea kwa wote, hata mtu aliye kwenye itikafu pia siwe mchafu mchafu, sio yule aliyetoka tu aliye nje, hata aliyekuwa kwenye itikafu inapendeza afanye haya ambayo tumeweza kuyataja. Jambo la mbili, al-aklu fil idaini, kula katika siku ya Idi mbili. As-sunna an yakula fi Eid al-fitr shay'an qabla as-salah. Siku ya Eid al-Fitr ni bora, ni sunna, inapendeza mtu ale kabla hajatoka. Wal afdal an yakula tamaratin witra au thalatha au khamsa au sab'a, na inapendeza achukue tende kwa idadi ya witri, basi ni 3, 5, 7 hivyo, kama warada anhu sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha ta'jilu lilfitri liyudhhira almuslim mubadarati li amri llahi ta'ala. Na hii asema kufanya haraka kula ni kuonesha Muislamu kwamba anapupia amri ya Mwenyezi Mungu, haithu sama yaum amarahu bisiyam, kiasi kwamba kafunga siku alipoambiwa afunge. Wa badala ila alfitri hina amarahu bihi, na akaharakisha kula baada ya kuambiwa ale. Almashyu ila sala, katika baadhi ya mambo ni sunna, inapendeza ni mtu kutembea kwa mguu kwenda katika musalla. Yustahabu takbiru liyakuna qariba min alimam. Yustahabu tabkir, inapendeza mtu kuwahi, liyakuna qariba min alimam, ila awe karibu na imamu, kwa sababu kuna malipo makubwa kila ukiwa karibu na imamu. Fayahsul ajru tabkir wa intidharu sala wa qurb min alimam, atapata malipo ya aina tofauti tofauti. Mwanzo ujira wa kuwahi, mbili ujira wa kusubiria sala, tatu ujira wa kuwa karibu na imamu. Wa yustahabu lahu almashyu. Fa an Ali ibn Abi Talib qal min as-sunna an takhruja ila al-eid mashia. Na sahabi anaposema min as-sunna, manake ni jambo Mtume wa Mwenyezi Mungu ameliagiza kwamba ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawezi kusema min tilqai nafsi. Min as-sunna an takhruja ila al-eid mashia, ni katika sunna kuenda kwenye Idi, msala wa Idi ukiwa unatembea.
Wa an taakula shay'an qabla alkhuruj, na kula chochote kabla hujaenda. Wa min sunna aidan an yadhhaba min tariqin wa yarji'u min akhar, ni sunna pia uende na njia nyingine urudi na njia nyingine. Qila alhikma fi hadha, kwa nini mpaka uende na njia nyingine urudi na njia nyingine? Imeambiwa hikma yake liusallima ala ahli tariqain, awasalimie watu wa njia mbili. Liyudhhira shaira alislam, ili kunyanyua na kuonesha ile ibada ya Kiislamu. Qila liyakthura shahadatul biqa, imeambiwa pia kwamba ili ionekane ardhi kushuhudia ile kutembea kwake, kupata malipo yani. Wala kulli hal alimna sabab wal hikma au lam na'lam, anasema Sheikh, sawa sawa tukijua hikma tusijue, fasunna ittiba'u hadi sallallahu alayhi wasallam, katika sunna ni kufuata mwongozo wake. Fa inna la yakhlu min hikma wallahu alam, kufuata kwa sababu ndani yake haikosekani hikma. Takbir fil Eid, jambo la nne kutoa takbira. Thabata anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu kana yakhruju yawm alfitri fayukabbir, ilikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu akichoka siku ya Eid Fitri na anatoa takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, hatta yati almusalla, mpaka anafika katika musalla, wa hatta yanqadhi as-sala, na ilikuwa akitoa takbira mpaka sala inaisha. Fa idha qada as-sala qata'a takbir, takbira hizi zinakatika baada ya swala tu, tofauti na salatu Eid al-Adha. Eid al-Adha takbira zinaendelea, lakini Eid al-Fitri takbira zake zinakatika baada ya watu kutoa sala, baada ya watu kumaliza sala. Qala ta'ala baada ya dhikri ayati siyam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza aya za funga, walitukmilu al-idda, na ili mkamilishe idadi ya funga, walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na ili vile vile mumtaje Allah, mumkabirishe Allah, mumfanye Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ala ma hadakum, kwa vile Allah kukuongozeni, wala allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah. Wa fi hadha dalilu ala mashru'iyati hadha al-amr al-azim, ndani ya hii aya kuna kuonekana ya usunna au kuonekana ukubwa wa hii jambo la takbiri. Fayusannu idhharihi wa raf'i sauti bihi fi almasajid wad-dur wat-turuq, ni sunna kunyanyua sauti katika misikiti na katika majumba yetu na katika barabara zetu, wal aswaqi, na masokoni, wa amakin tajammui nnas, na yale maeneo watu ambayo yanakusanyika. Idhharan lihadhihi shaira wa ihyaan laha, yani kuihuisha hii ibada, wa iqtidai bisalafi lumma, na kuwaiga wema waliopita. Wala yanbaghi an-nadhar ila fi'li nnasi alyawm, na wala haifai kutazama yanayofanywa na watu katika zama zetu, min hijri hadhi sunna, kuihama hii sunna, wa tarkia, na kuiacha, wastighrab mimman yafaluha, na kuonekana kama ni mgeni, kuonekana kioja kwa yule analifanya hii. Bali yanbaghi tadhakkur ma jaa min al-ajri al-azim, inampasa mtu aweke katika macho yake yale malipo makubwa, fi iyai sunan, katika kufufua sunna, liyakuna hafizan lifili hadhihi sunna, iwe ni kitu kinamshajiisha katika kufanya hii sunna, wa ghairiha min as-sunan al-mahjura, na sunna mbalimbali ambazo zimehamwa. Wa yukabbiru fil fitri min ghurubi shamsi akhir yawm, analeta takbira jua kuzama, ile siku ya mwisho inamalizika Ramadhan. Wa yastamiru hatta faraghi al-imam min khutbati, na ataendelea mpaka khatibu akimaliza khutba, liannahu la yukabbaru fil khutba illa tab'a lilimam, kwa sababu hatoleta takbira mpaka anamsikia imamu, maana takbira zile za takbira za imamu naye anaweza kuzileta. Wayataakadu takbiru inda khuruji ila almusalla, na inatiliwa nguvu zaidi ikiwa anatoka nyumbani kwake kwenda katika musalla, wa intidhar sala, na kile kipindi anasubiri sala pale, imekuwa takbira ina ulazima mkubwa sana. Wa mimma yuhsinu tanbihi ilayhi fi hadhihi almunasaba, na katika mambo ambayo tunapenda kuyatolea muongozo katika munasaba wa Eid, annahu la yanbaghi takbiru aljamai, haifai kutoa takbira za pamoja, mmoja anasoma alafu mwingine wengine wanafuatishia. Wa huwa alladhi yajtamiu fi jamaa ala talaffudhin bilafdhin wahid, kwa watu kawa wanatoa takbira kwa lafdhi moja, kwa sauti moja, Allahu akbar, au mmoja anasema wengine wanafuata, au yukabbiru shakhs, au mmoja thumma turaddidu almajmua khalfahu, kisha Mmoja anasoma kisha nyuma yake kuna watu wengine wanafuatishia. Liana dhalika lam yunqal an salaf al-umma, haijapokewa kwa salaf. Wal khairu kulluhu fi ittibaihim, na khairi yote ni bora kuwafuata wao. Wakadhalika kullu dhikri yushra'u fihi raf'u sauti au la yushra fala yushra'u fihi sautu al-jamai al-madhkur falyahdhar dhalik. Anasema Sheikh rahimahullah kwamba jambo ibada yote kunyanyua sauti kama ni dhikri, basi haifai kwa sauti ya pamoja. Naomba hili litambulike. Salatul Eid namba 5, swala ya Eid ni sunna muakkada jiddan, bali baadhi ya wanachuoni wamesema ni faradhi, lakini ulama wanasema ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Bal qala baadhi ulama biwujubiha, bali baadhi ya wanachuoni wanasema ni lazima. Qala ta'ala fasalli lirabbika wanhar. Wa aktharu mufassirin ala anna almurada biha salatul Eid, wengi katika wafasiri wa aya wanasema sala Eid, fasalli li rabbika, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhari, na uchinje. Kwa hiyo wakasema hii ni salat al-Eid. Kwa maana hivyo imekuja ni amri, lakini wal ilmu inda Allahi, kauli kwamba ni sunna muakkada, naona ina nguvu zaidi kuliko kusema kwamba ni fardhu. Waqad wadhaba alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu alidumu. Bal mimma yuakkidu al-hirsu alaiha annahu amara bi khuruji an-nisaa laha, kuonekana kwamba swala ilivyokuwa na uzito mpaka kaamrisha wanawake watoke. Fani Ummu Atiya qalat amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu anukhrija fil fitri wal adha, tutoke katika sala ya Eid al-Fitr na Eid adha, tuwatoe anukhrija fil fitri wal adhahi al-awatiq wal huyadh, wanawake ambao ni wadogo vigori wale, na wale ambao wenye siku zao, wadhawati al-khudur. Fa amma al-huyadh, wale ambao wenye siku zao, fayatazilna as-salah, watajitenga wakati watu wanasali. Wayashhadna alkhaira, watashuhudia khairi. Wa da'wat almuslimin. Qultu ya rasul Allah ihdana la yakun laha jilbab, kaambia Mtume wa Mwenyezi Mungu mmoja atakuwa hana jilbab. Qala litalbasa ukhta min jilbabiha, basi amvishe mmoja wenu jamani, dada yake jilbabi yake, bimaana kama mtu ana nyingine ampe ndugu yake ili apate kwenda. Fala yanbaghi lilqadir ala salati al-Eid an yatasahala biha, haipendezi kwa mtu ambaye anajua ubora na umuhimu wa salatu al-Eid mtu kufanya uvivu, wa yatakhallafa anha, na mtu kuweza kuiacha. Kama yanbaghi hatha al-aulad ala hudhuriha hatta sibyan, inapendeza kuhamasisha watoto na kuwahimiza watoto kwenda kwenye salatu al-Eid mpaka watoto wadogo. Idhara shaira al-islamia kama yanbaghi ikhraj an-nisai kama taqaddama, kama vile kuhamasisha wanawake watoke. Waktu salatu al-Eid baada tului shams, sala ya Eid inaswaliwa baada ya jua kuchomoza. Wartifaiha qida rumhi, na kunyanyuka usawa wa upinde. Jua likinyanyuka usawa wa upinde, basi hapa sala ya Eid inaswaliwa ila zawali shamsi, na muda wake unakwenda mpaka jua kuchomoza, yani mpaka jua kupinduka. Yani kama kumetokea udhuru wa aina yoyote, basi inawezekana ikaenda basi saa 2 saa 3 mpaka jua likishapinduka, basi hapo itakuwa imepita sala. Unawezekana watu wakaja kaswali siku nyingine. Wasunnatu an tusalla fil musalla, ni sunna ile swala kusaliwa nje. Lakini jamani, tusiingie kwenye ugomvi kama watu wanasali misikitini tukaingia kwenye ugomvi tukasema kadha kadha, la. Lakini swalatul Eid inaswaliwa nje, inaswaliwa nje mswala. Lakini wakati mwingine watu hawana eneo au vipi kadha, basi si vibaya. Au wakati mwingine kuna mvua au kuna udhuru wowote, basi watu waweza kaswali ndani. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhruju yawm al-fitr wal adha ila al-musalla, alikuwa akitoka akienda katika musalla, sehemu ya kuswalia. Wa salatu al-Eid bila adhani wala iqama, sala ya Eid inaswaliwa bila adhana wala iqama. Wala yusalla qablaha wala ba'daha shay'an, na wala mtu hasali kabla yake wala baada yake chochote, illa in kanat fil masjid, illa ikiwa ni msikitini. Fayusalli tahiyat almasjid qabla an yajlis, atasali tahiyya ya kuamkia msikiti kabla hajakaa. Lakini kama ni musalla, hakuna rakaa mbili pale, isipokuwa rakaa zile zaidi peke yake. Umekuja toka nyumbani kuja pale unakaa, hakuna kusali. Wa salatu al-Eid rak'atani, sala Eid rakaa mbili. Tabda'u al-ula bi takbiratul ihram, Unaanza raka ya mwanzo kwa takbira ihram, thumma yukabbiru ba'da sab'u takbirat, kisha baada ya takbira ihram Allahu akbar unaleta takbira saba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka zikamilike saba kwenye rakaa ya mwanzo. Waqila sittun, baadhi ya ulama wanasema sio saba na ni sita. Wa fi rakaa thania yukabbiru khams, na takbira baada ya kuinuka ile Allahu akbar unatoa takbira tano, ukiitoa hii ambayo umeinuka nayo kutoka kwenye sijda. Ghaira takbiratul intiqal. An Aisha radhiallahu anha an nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema ma Aisha radhiallahu ta'ala anha, kabbara fil fitri sab'a wa khamsa, Mtume wa Mwenyezi Mungu alitoa takbira saba na akatoa takbira tano, akusudia raka ya kwanza saba, raka ya pili tano. Siwa takbiratu fi rukuu, asema ukitoa takbira za rukuu, wa hadha takbiru sunna la tubtulu sala, na hii takbira ni sunna, hazibatilishi sala, bitarki, kwa kuacha. Wa yarfa'u yadayhi ma kulli takbiratin, ananyanyua mikono yake kila takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii riwaya imekuja, lakini pia imekuja ya kutoa Allahu akbar ile takbira ihram, alafu nyingine ikawa ni Allahu akbar, Allahu akbar. Ni masala fi saa, kuna ukunjufu wa kuweza kuangalia rai hizi. Kwa leo tunapoonana kama tunanyanyua mikono na wengine hatunyanyui, basi tutambue kwamba mlango ni mpana katika hilo. Lakini mwandishi wa kitabu chetu sema anyanyue mikono kila takbira, na hakuna katika kile kinyamazo maiba wa yaskutu baina kulli takbira saktatan yasira, na kila takbira ananyamaza kidogo. Allahu akbar, sio Allahu akbar, Allahu akbar, la, Allahu akbar, Allahu akbar. Na hapa ndani yake hakuna maneno mengine kama tunasema subhanallah, hakuna maneno mengine. Thumma yaqra'u baada takbiratul Fatiha, baada akimaliza takbira sura al-Fatiha, thumma yaqra'u ba'da fi ar-rak'a al-ula sabbih isma rabbikal a'la, kisha rakaa ya mwanzo sema sabbih isma rabbikal a'la, suratul A'la. Na rakaa ya pili anasoma hal ataka hadithul ghashiya, au yaqra'u fil ula, kwenye rakaa ya mwanzo au atasoma Qaf wal Qur'anul Majid. Wa fi thani iqtarabat as-saa wa inshaqa al-qamar. Thumma yakhutubu al-imamu bin-nasi khutbatayn, kisha imamu anatoa khutba mbili baada sala, yaftatuha bilhamdi wathana ala Allah, anazifungua kwa hamd wathana, anazifungua kwa kumsifu Allah na kumhimidi Allah. Wa yukthiru takbiru athnaaha, ndani yake anakithirisha takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, na sio afungue tu Allahu akbar, la, inna alhamdulillah nahmadu, lakini ndani yake zitaingia takbira. Walazim hudhuru khutbatayn wa yukthiru takbiru athnaaha wala yalzamu hudhura khutbatayn. فعن عبد الله بن سائب رضي الله عنه قال شهدت العيد مع النبي صلى الله عليه وسلم فلما قضى الصلاة قال أن نخطب فمن أحب أن يجلس للخطبة فليجلس ومن حب أن يذهب فليذهب. Sio lazima kusikiliza khutba mbili zile, sio lazima. Lakini kama sio lazima kusikiliza khutba mbili baada kwamba mshasali, khutba ndio zinafuata. Sio khutba ianze kabla ya sala, la, sala kisha baadaye ndio khutba, na sio lazima khutba baada hapo. Ukishamaliza ukaondoka. Imekuja hadithi kwamba Mtume anasema inna nakhutub, tutatoa khutba sisi, faman habba yajlis, atakayependa akae lil khutba falyajlis, waman habba an yadhhab falyadhhab, lakin la yakhfa anna hudhur al khutba fi khairun kathir. Haijifichi kwamba mtu kukaa kwenye khutba akasikiliza kuna kheri nyingi, kuna kusikiliza dhikri na kuhudhuria malaika, lakini ndani yake kuna kukumbushwa. Na atakayekosa salati al-Eid salla rak'atayn au arba'a, wa man fata salati al-Eid salla rak'atayn au arba'a, atakayekosa sala al-Eid atakasala rakaa mbili ama tatu au rakaa nne, rakaa mbili au rakaa nne. Tania bil-Eid, kule kupeana tania, yani tania maana yake ni kupeana pongezi. Tania min al-adati al-hasana, kupeana Pongezi ni katika ada nzuri lati jarat baina nnas, ambayo imezoeleka kwa watu, wala mahdhura fiha, hakuna uharamu wowote, bal fiha maslaha, ndani yake kuna maslaha. Dua almu'minin ba'dhum li ba'd, kuombeana dua Waislamu wenyewe kwa wenyewe, bidua munasib litilka alahwal, kupeana dua ambayo inanasibiana katika kipindi kile. Wa fi taalifu lilqulub, ndani yake kuna kule kunyoyo kupendana, wa jalbi lilmahabba, na kuingiza mapenzi. Wakad kana ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walikuwa masahabi wa mtume wa Mwenyezi Mungu, idha iltaqa yawm al-Eid yaqulu ba'dhum li ba'd, walikuwa masahabi wakikutana siku ya Eid wanasema baadhi yao kuambia baadhi, taqabbal Allahu minna wa mink, Allah atakubali kwetu na kwako. Wayajuzu an yuqala iduka idu mubarak, idi yako idi njema, wa kullu am wa antum bi khair, najuzu hayo. Wa nahu dhalika min al-ibarati al-mubaha, na mfano wa hizo katika ibara ambazo ni mubaha na sio lazima kujifunga na ibara maalum. Lakini hizi za masahaba ni aula kusema kwamba taqabbal Allahu minna wa minkum au taqabbal Allahu minna wa mink. Walakin la shakka anna al-aula ma warada an sahaba, hapana shaka iliyopokewa na masahaba ni bora zaidi min qawli taqabbal Allahu minna wa minka, la siyama du'a al-qabul, ndani yake kuna kuombeana kukubaliwa dua. Man arada al-jamaa baina al-ibaratain falyabda'u bil ma'thur alayhim, anayependa kukusanya hizi ibara aanze na hii ya masahabi alete nyingine. Jambo la saba, silatul arham wa ziara, kuunga udugu, kutembeleana ni katika ibada ambazo ni kubwa sana katika siku ya Idi, na kuondosha vifundo alahqadi bisababi hirmani almaghfira, kwa sababu mkiwa mna vifundo mnakosa msamaha. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuftahu abwabul janna yawm alithnain wa khamis, kwamba inafunguliwa milango ya pepo siku ya Jumatatu na Alhamis. Fayughfaru likulli abdin la yushraku billahi shay'an, anasamehewa kila mja ambaye hafanyi shirki, hamshirikishi Allah na chochote. Illa rajula kana baina wa baina akhihi shahna, illa mtu ambaye baina yeye na ndugu yake kuna ugomvi. Allah sema fayuqalu undhiru hadhaini hatta yastaliha, waacheni hawa wasubirisheni mpaka wapatane. Andhuru hadhaini hatta yastaliha, andhuru hadhaini hatta yastaliha, waacheni hawa wasiingie kwenye msamaha mpaka wapatane. Katika baadhi ya mambo munkaratu al-ayat, mambo ambayo ni munkari katika Idi. Jambo la mwanzo ambalo ni kubwa, tashabbuh bil kuffar, kujifananisha na makafiri katika mavazi au kujifananisha na makafiri katika mambo mbalimbali kama vile katika misimu. Haya yote yamekuwa ni kosa. Imekuja katika baadhi ya makatazo, tashabbuh rijal bin nisa, kujifananisha wanaume na wanawake, watashabbuh nisa birrijal, na wanawake kujifananisha na wanaume. Hasa inakuja katika upande wa mavazi. Imekuja laana kwa Mtume aliposema, Mtume akisema sallallahu alaihi wasallam, laana almutashabbihati minan nisa, wamelaniwa wale wenye kujifananisha katika wanawake, birrijal, kujifananisha na wanaume, walmutashabbihina minar rijal, na wale wenye kujifananisha katika wanaume binisa, kujifananisha na wanawake. Lakini katika jambo ambalo pia katika munkar wa Idi ni ziyaratul maqabir yawm al-Eid, siku ya furaha ukasema ende makaburini. Kama mwenyewe ni munasaba umekuja kutembelea familia ukaenda kaburini, sio mbaya, lakini kufanya ni mazoea, yani eti na wale waliokufa nao pia wafanyiwe sikukuu, la, hili halipo. Lakini kutembelea makaburi ni jambo ambalo lipo, isipokuwa kufanya ni ibada maalum, jambo hili limekatazwa. Ziyaratul maqabir amrun mashru', imekuja katika hadithi, nahaitukum an ziyaratil qubur, nimekukatazeni kutembelea makaburi. Thumma bada li anna tariqul qalb, kisha nikadhihirikiwa kwamba jamani, mtu akitembea makaburi moyo unapata ulainika, watadma'u alaina, macho yanamwaga machozi, watudhakiru al-akhirah, na mtu pia anakumbuka akhira. Fazuruha, tembeleeni makaburi, wala taqulu hajara, msiseme maneno machafu. Lakini kwa hiyo kutembelea makaburi ni jambo ambalo halifai siku ya Idi, hasa likifanywa katika mtiririko huo. Kama ni mtu inawezekana mwenyewe atoka safari kuja kuangalia familia, alafu kuna kaburi akaenda, lakini sio ada, hajafanya ni mazoea, ili jambo halina shaka. Vile vile katika jambo la nne, istimrar alhaqadi, kuendelea na vifundo, hili pia ni jambo katika munkari ya Idi. Hiya musibatun kabira, ni msiba mkubwa. Fa inna al-ikhwa almuslimin taqtadi safaa nufus, Waislamu watakiwa wawe na nafsi safi, wa salamati sudur, wawe na vifua kunjufu, min alghilli walhiqdi, na vifundo, Walhasadi, wala yatibu alish illa bidhalika, na maisha hayo mazuri kwa mtu ana vifundo na mwenzake. Qala taala an hal janna, Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu wa peponi, wanazana ma fi suduri min ghillin, tukaondosha katika vifua vyao vifundo, ikhwanan ala sururi mutaqabilin, wakiwa kwenye viti wametazamana. Namba 5, tabarruju nisaa, wanawake kutoka tupu, wa khuruji bizina wal fitna, na kutoka na mapambo, watoka wakiwa uchi au wametoka wamevaa lakini mapambo ya fitna. Khuruju nisaa bizina wal fitna baida an aldawabit alshar'iyya, kutoka mwanamke na mapambo na nini ambayo yanamtoa nje ya sheria ni jambo ambalo limekatazwa. Siku ya sikukuu sio siku ya kurandaranda. Allah sema waqarna fi buyutikun, mtulizane katika majumba yenu. Kama anatoka asikavaa vizuri na yuko ndani anakwenda sehemu ambayo ina stara, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na wala msitembelee ovyo. Bali imekuja pia katika hadithi ya Mtume asema kwamba sinfani min ahli nar, makundi mawili ni katika wanawake wa motoni waliotajwa, mojawapo ni saun kasiyatun ariyat, wanawake waliovaa lakini wako tupu, tena mumilati mailat, wenye kuwa wanatembea kwa maringo, ruusuhunna kasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao kama vile wameweka nundu za ngamia. La yadkhulna aljanna, hawataingia peponi wala hawatopata harufu yake, na harufu yake itapatikana Maka mwendo wa 500 katika riwaya. Katika riwaya yake asema kwamba utapata mwendo kadha na kadha. Vile vile katika namba 6, dukhulu ala nisa wal ikhtilat, watu kuchanganyikana. Hili pia ni katika mambo ambayo ni munkari ya siku ya Idi, kuchanganyikana wake kwa waume ni katika munkari wa Idi, ni jambo ambalo limekatazwa. Vile vile katika baadhi ya mambo ambayo yamekatazwa katika musahfatul ajnabiyat, kupeana mikono. Kupeana mikono katika mambo ambayo ni haramu. Unakuta kwamba watu wapeana mikono, wengine nafikia mpaka wanakumbatiana, ili jambo ambalo halipo kabisa. Yuhramu min ar-ridha ma yuhramu min alwilada. La bila imekuja katika hadithi kwamba mtu ni afadhali akitwe na sindano ya moto kwenye kichwa chake kuliko kumgusa mwanamke ambaye si halali yake. Alghina wal ihtifalat, miziki na hafla, vurugu vurugu, Yaani umekuta kuna sehemu pana vurugu na ambapo kwamba watu wanasherehekea dini ya Kiislamu. Hapana, jambo hili liko mbali kabisa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika baadhi ya mambo ambayo yameonekana ya katika baadhi ya lahawi ambayo inawezekana kwamba inaweza katika siku ya Idi ikawa kukaa kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza kufanyika. Lahu fi baadhi almunasabat ittafaqa aljumhur ala jawaz alghina, inajuzu alkhali min almujun walkalam almuharram, kuimba inajuzu kuimba katika baadhi ya misimu mbalimbali kama kipindi cha ndoa au kipindi cha Idi. Haya ni mambo ambayo yanajuzu. Lakini vile vile katika baadhi ya mambo qudumul ghaib ajaza baadhi ahli alilm alhadith, ambayo inajuzu vile vile mtu akiwa anakuja kutoka mbali kufanywa kama kuna ile hali fulani kama msema nimeweka nadhiri mimi nimpigie Mtume wa Mwenyezi Mungu akija nimpigie dufu. Ajaza baadhi ahli alilmi lihadithi Buraida annahu qala kharaja Rasulullah fi ba'dhi maghazi, Mtume alitoka kwenye vita, alipokuja falamma nsarafa jaa jariya sauda, akaja mwana binti faqala ya Rasulullah inni kuntu nadhartu, nilikuwa nimeweka nadhiri ukirudi ukiwa mzima basi mimi nipige dufu waachaghanna nani niimbe. Faqala Rasulullah in kunti nadharti fadhribi wa illa fala, kama itakuwa umeweka nadhiri basi piga, lakini kama hujaweka nadhiri basi hakuna shida, yani usifanye hivyo. Kwa hiyo inajuzu watu kuwa na minasaba kama ya Idi, kuwa na sherehe ndogo ambazo zitakuwa zipo katika mipaka ya kisheria, michezo mbalimbali, haya yote yapo na wala hayana shida. Vile vile ndugu yangu mtazamaji, baada ya Idi ni kufunga situ min Shawwal. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayefunga Ramadhani akafuata siku sita kama vile amefunga mwaka mzima. Na anwaa siyam tatawwu, anwaa za kufunga kwanza ni situ min Shawwal, ni kufunga mwezi huu wa Shawwal, kufunga siku sita, hadithi ambayo tumeweza kuitaja. Lakini vile vile katika kuna kufunga namba 2, funga ya Yaumu Arafa ambayo Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba ansaumu Yaumu Arafa, asema yukaffaru sana almadhiya walbaqiya, asamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Lakini vile vile kuna funga ya Shahrullah almuharram, Kufunga mwezi mtukufu wa mfungo nne, imekuja hadithi afdalu siyamu baada Ramadhan, funga bora baada Ramadhani ni siyamu shahrullahi almuharram, ni kufunga mwezi mtukufu wa Muharram. Vile vile kuna siyamu Shaaban, kufunga mwezi wa Shaaban, katika funga ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akizifunga sana, akasema dhalika shahru yaghfulu nnasu anhu, huu ni mwezi ambao watu wanausahau sana, na ni mwezi ambao umefinikwa na Rajab na nyuma yake, alafu usoni kuna Ramadhani. Kwa hiyo unasahaulika sana, na ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu hunyanyua matendo ya waja, fa uhibbu an turfa amali wa ana saim, na mimi napenda matendo yangu yafunguliwe, hali ya nyanyuliwe kwa mimi nimefunga. Vile vile kuna funga za siku tatu, funga nyeupe 15, 14, 15 na 14 na 13, au 13, 14, 15. Hizi ni funga ambazo zinakuwa na malipo makubwa sana. Vile vile saumu yaumul ithnain wal khamis ni katika zile funga ambazo zimetajwa, ambazo mtu akimaliza Ramadhani asione kamaliza funga, funga bado zipo, atakiwa aweze kuzitekeleza. Kuna siyamu yaum wa iftari yaum, siyamu Daud, kufunga siku alafu siku kafungua, funga siku, siku kafungua, ambao ni ahabu siyamu lillahi siyamu Daud, funga bora ni funga ya Daud. Kana yasumu nisfa dar, alikuwa anafunga nusu ya mwaka. Kwa nini nafunga leo, kesho nafungua hivyo? Siyamu tisa al-awwal min Dhulhijja, kufunga masiku 9 ya Dhulhijja yale. Haya tuyazungumza hasa kwa wale ambao tunazungumza ambao hawakuweza kupata fursa ya kuenda safari ya haji. Siyamu Ashura, kufunga siku ya Ashura, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yukafaru sana almadhi, asamehewa madhambi yaliyopita. Siyamu Ashura ahtasibu ala Allah, kwamba nadhania kwa Allah subhanahu, nataraji mbele ya Allah, ayukafara sana allati qabla, kwamba mtu asamehewe madhambi yaliyokuwa yamepita. Hizi ni katika baadhi ya funga ambazo zimeweza kutajwa katika baadhi ya mambo mbalimbali. Lakini katika baadhi ayyamul manhiya an siyami, katika siku ambazo zimekatazwa kufunga ni kufunga mtu siku ambayo inawezekana ni ayyamul manhiya an siyami naw'an. Kuna nau manhiya an ifradihi bisiyam, zile siku ambazo ni haramu kufunga ni zile ambazo siku ambazo zimetajwa. Kuna siku kuifunga peke yake na kuna zile siku ambazo zimekatazwa mufradan wa muqtarana bighairi, peke yake au kuunganisha. Yaumul Jumaa, ayamu allati naha an ifradi bisiyam, kuifunga peke yake ni yaumul Jumaa, imekatazwa kuifunga peke yake yaumul Jumaa, na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yasumu ahadukum yaumul Jumaa illa an yasuma qablahu au yasuma baada, ufunge kabla yake au baada yake. Lakini siku nyingine ambayo ni yaumu sabt, siku ya Jumamosi, kwamba haitaki mtu pia kuifunga peke yake. La tasumu yawma sabt illa fi mafturdha alaykum, isipokuwa kama ni jambo ni funga ambao umefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu. Na vile vile katika baadhi ya funga ambazo yahrumu siyamu abadan, haifai kufunga kabisa, ni siku za Idi mbili, siku za Idi mbili, Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Vile vile katika siku ambazo ni haramu kufunga, ayamu tashriqi thalatha, ile siku ya Eid al-Fitr, siku al-Adha, Eid al-Adha na zile na yale masiku matatu yake. Yani siku ya Eid al-Adha, siku ile Eid kubwa tunasema Eid ya Haji, alafu siku ile ya kwanza na siku tatu haifai kufunga pia, ambazo hazifai kufungwa kabisa. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takabali kwa yale ambayo tumeweza kuyafanya. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ambayo tumeweza kuyafanya katika mizani ya mema yetu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuyafanyia kazi. Nashukuru sana. Dumtum ala khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.